Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ndipo Yanga Sports Club walipotoka katika uwanja wa Amaan tayari kwa mchezo wa nusu fainali wa Mapinduzi Cup 2022 dhidi ya Azam Football Club, na hilo ndio shangwe ambalo wanapokea hapa wachezaji wa Yanga Sports Club pamoja na viongozi wao. Hilo ni shangwe kutoka kwa washabiki baada ya kumuona Fiston Mayele. Faisal Salum na yeye anapokea shangwe lake kutoka kwa washabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Amani. Mtazamaji wa Mpenja TV, hilo ni shangwe la washabiki ambao wamejitokeza hapa uwanja wa Amani kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange wa nusu fainali ya kwanza Mapinduzi Cup 2022 kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Wanarambaramba kama unavyoona shangwe ni kubwa, lakini hapo style ya Mayele ndio ambayo inakiki kama hivyo hapo unavyoona washabiki wamejitokeza. Nataka nisikie wao wana kipi kuelekea mchezo huu. Sogea kwa hapa. Sogea hapa tuongee. Hapo hapo. Mambo kwema kabisa.
Freshi. Kwema sana.
Waitwa nani?
Abdul Karim Mohamed.
Bwana, shangwe ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuona wachezaji lakini pia benchi la ufundi la Yanga.
Tunaamini sana wa nchi na leo anataka tuwakilishe mbele ya Azam wao. Tunamsubiri mnyama kama ataingia bila wasiwasi.
Wenyewe mnatamani kuona fainali mnaingia na Simba.
Hiyo ndio tunasubiri, ndio kwa hamu. Tunatuonesha sisi ni nani, kama wao ni mabingwa au walikuwa wanajisingizia tu. Ndio tunawasubiri.
Wewe unahisi kwamba wanajisingizia hawezi kwa mabingwa?
Hiyo kweli wanajisingizia tu, ubingwa hawana. Wameshindwa na Mlandege, watoto wadogo tu wale. Akatuambia wabingwa, wana ubingwa gani wale? Kwa hiyo tunawasubiri tuone ubingwa wao.
Kwa goli ngapi mnafunga Azam ili mkutane na Simba?
Sisi hata goli moja muhimu, pointi 3 tu.
Haya, shukrani.
Asante sana.
Rashid nani?
Omari Hassani.
Rashid, sasa mbona hujavaa uzi wako? Wewe mvaa kwanza uzi wako. Joto kali, Rashid anasema joto kali, lakini ukimwangalia mkononi ameshika uzi wake hapa wa Yanga Sports Club. Bwana, mnakwenda kukutana na wanarambaramba hawa Azam Football Club. Mambo yatakuwaje?
Au mapema tu. Yaani wale mapema sana. Lazima afe mtu hapa bwana.
Ngapi?
2-0.
Naona shangwe limekuwa ni kubwa sana baada ya kuwaona wachezaji wenu hapa. Mnahisi nini kinakwenda kutokea, lakini pia ni nani ambaye mmefurahi zaidi kumuona?
Makambo na Mayele.
Kwa nini?
Wale watu bwana wanafurahisha.
Wanafurahisha tu kimuonekano au nini kinachofurahisha?
Mchezo wanafurahisha ule mchezo wao.
Mayele ni
Ila kitu kimoja tu hatujamuona hauje.
Mimi niongee kwa rafiki yangu nyuma, mpisha kidogo apite. Swali bangu sogea kwa hapa. Unasema
Mayele ni striker ambayo ni hatari kwa Tanzania hii, na kiatu mara hii ni ushindaji bora ni wa kwake. Lazima achukue yeye, ndo anaongoza matano kwa sasa. Sio yule Kagere sijui nani, hana chochote mara hii. Wewe mechi 10 ana magoli 5. Mayele ni mtu. Bila Mayele hapa yani tufurahi. Na bado hatujamuona Aucho. Aucho ndo kila kitu hapa. Leo Azam anakufa kwa magoli 4.
Bwana.
4. Tunamuua kwa magoli 4 hapa Azam leo.
Mnamsubiri nani mwingie naye fainali?
Hapa wote tuingie, sisi tunapiga tu mdogo kwetu. Lakini tunatamani sana hawa makoro waje. Kwa sababu tulivyotoka nao draw akasema wao mmeshindwa sijui na nani. Kwa hiyo tunataka tupate nao tena hapa. Hapa hapa tuwapige yani. Kwamba sisi ni wakubwa mara hii na ubingwa mara hii wa kwetu kwa kikosi kile pale yani.
Hivyo ndivyo wanavyosema washabiki wa Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya Mapinduzi Cup mwaka 2022 Yanga Sports Club dhidi ya wanarambaramba Azam Football. Umesikia hapo washabiki wakiwa wanajinadi, wanasema kwamba watawalaza nyingi sana Azam FC, lakini pia wanatamani sana kuwaona wekundu wa Msimbazi nao wakishinda, wakiwashinda Namungo ili wakutane nao katika fainali ya Mapinduzi Cup 2022. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, Mapinduzi Cup ya mwaka 2021 iliingia Yanga Sports Club na Simba Sports Club, watani wa jadi, lakini wakacheza dakika 90 za mchezo, mambo yakawa ni bila bila. Hatimaye wakaenda kwa mikwaju ya penalty. Yanga wakaibuka kidedea kwa mikwaju ya penalty 4 dhidi ya Simba Sports Club, wao walikuwa na mikwaju ya penalty 3. Kwa mwaka huu mambo yatakuwaje? Leo ni leo, itajulikana nani anakwenda fainali ya Mapinduzi Cup 2022. Je, yeah, Yanga atatoboa kwa Azam, atangulie kwenye Mapinduzi Cup fainali ama akutane na Simba Sports Club? Je, na Simba atatoboa dhidi ya Namungo kuelekea fainali? Pitch ndio itakayoamua, dakika 90 za mchezo zitaamua. Saa 10:15 tunakwenda kushuhudia mtanange nusu fainali ya kwanza Mapinduzi Cup 2022 kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football, lakini pia pale saa 2:15 usiku tutakwenda kushuhudia mtanange wa nusu fainali ya pili ya Mapinduzi Cup mwaka 2022 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club. Ni katika uwanja wa Amani Unguja, Zanzibar. Sisi ni Mpenja TV, mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, hawa ni mabingwa kuuza jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka yaliyopo Tanzania na sehemu mbalimbali uweze kujipatia jezi yako ya timu ambayo unashabikia, kwa maana Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tupo kisiwani Zanzibar kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote katika Mapinduzi Cup 2022. Nani ni nani? Nani ataibuka kidedea? Je, ni Yanga Sports Club watatetea ubingwa wao wa Mapinduzi Cup? Je, ni Simba Sports Club ama Namungo ama Azam FC? Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe.